Siwezani na wewe.
Mmoja kati ya msanii wa Bongo Flava RK Alikiba amekuwa tofauti na baadhi ya wasanii ambao hutembea na bodyguard kutokana na yeye kutoamini kuhusu swala la bodyguard. Unadhani ni kwa nini? Sasa sikiliza hiyo hapa mchongo unayokupa. Alikiba amesema yeye haamini bodyguard kutokana na yeye kumwamini Mwenyezi Mungu wa pekee na pia kuweza kuwa na show love kwa wasanii na kwa baadhi ya wananchi ambao wanamsupport kupitia industry ya mziki wa Kilalkiba Bongo Flava. Lakini imekuwa tofauti baadhi ya wasanii ambao binafsi kama wanakuwa wanatembea na bodyguard, mfano kama Diamond Platnumz, yeye anatembea na baadhi ya mabodyguard tofauti tofauti kama wapatao wanne hivi. Lakini juzi kati hivi imekuwa haya haya baada ya kumwona Dogo Janja hakuzoleka kuwa na bodyguard, lakini juzi kati ameonekana na bodyguard akiwa maeneo ya Songwe Pembe na kuwa na bodyguard na kushare picha yake kwenye Instagram. Alikuwa na bodyguard fulani hivi na akaandika katika mtandao wake wa Instagram akasema hela inalindwa na hela na maisha ya software, akaweka na emoji ya kucheka hivi. So hiyo ni story ya leo kupitia TZ Time Online TV. Usikose kusubscribe hapo chini kuendelea kupata mastori mawili matatu. Lakini unadhani ni kwa nini wasanii wanatembea na bodyguard? Hii inaonekana na kuwa na brandi ama inaonekana kuwa na changamoto za hapa na pale, labda kutokana na kufuatwa na watu wengi, kukumbatiwa na hapa na pale. So hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Just call me Pleasant, I see the boy mwana gudigudi, na kwa ni vyema kabisa kama ni wewe mwanaharakati ambaye unapenda kupata buru pamoja na Dani, hii ni nafasi kubwa sana kupitia TZ Time Online TV kuweza kupata habari kemkem, hususan zile habari zitakufanya haya haya kufahamu mali matatu. E bwana, hii ni nafasi kubwa sana, endelea kusubscribe hapo chini kupitia TZ Time Online TV ili uendelee kupata habari kemkem, ni zile habari ambazo utaendelea kufurahia zaidi.